Hali ya kufufua kesi za machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 umepokewa kwa hisia tofauti, huku mrengo wa Tangatanga ukisema mipango hiyo inalenga kuwagawanya Wakenya.
Na wengine tunawajua wako kwa starehe kule walifaulu.
Mipango ya mkuu wa upelelezi George Kinoti ya kufufua mashtaka dhidi ya waliohusika katika machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 imewavutia wengi, huku wabunge wa mrengo wa Tangatanga wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wakisema kuwa hatua hiyo inalenga kuwagawanya Wakenya.
Yesterday's public statement by Director of Criminal Investigations George Kinoti is yet another installment of the zealous antics staged purely for cheap publicity to anchor partisan political narratives and fuel divisive agendas.
The players of Uhuru succession who are deep inside the government urged plans like you read in our statement, starting from corruption, instigated charges, removal of leaders. Now the last card they have, the last card, because they have realized BBI doesn't work. The last card they have is to instigate violence in the Rift.
Liwe liwalo, wapate uongozi, wakose uongozi, lakini Wakenya hawawezi pigana tena, especially, na hiyo nitataja leo, especially Wakikuyu na Kalenjin.
We will not relent and we will not allow as leadership this kind of shenanigans that we saw yesterday.
Viongozi hao wakiongeza kuwa hatua hiyo ni mojawapo ya mipango ya kumweka kando Ruto katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022.
Kuanzia 2013 to 2017 hatukuwa na msoso yoyote. Ilikuwa kila siku tukiamka ni kufungua barabara, ni kufungua maendeleo, kujipanga na kupanga nchi kwenda mbele. Lakini kuanzia 2017, siku ya kwanza wakati tuliapishwa, hata before tuapishwe, hii kisirani yote ikaanza.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto kupitia ukurasa wake wa Twitter alisema kuwa hatua hiyo ya Kinoti inalenga kuendeleza ukabila nchini, hali anayodai imebadilishwa na siasa za wasionacho. Hata hivyo, kamati ya kitaifa ya wanawake ikiongozwa na Daisy Amdany imekaribisha mipango hiyo, huku akiitahadharisha serikali dhidi ya kutumia kesi hizo kuwalenga baadhi ya wanasiasa.
We know that more than anything, women have been crying for the perpetrators of this electoral violence to be made to account for it. But there has been a lack of political will. We need to address issues of post-election violence. This ought to be done, but it must not be done in a politically skewed way as a means to attack political opponents.
Ikiwa ni takriban miaka 13 tangu machafuko hayo kufanyika nchini, swali ni je, kwa nini serikali ilikawia sana kuwashtaki waliohusika? Je, ni kipi kilichofichika na nani ndiye mlengwa? Musa Salah, TV47.
Naam, asante sana Musa Salah.